Niliona tu hakuna kazi ya mwanaume hivyo au mwanamke. Si wanawake tunaweza kila kitu.
Mm.
Tukiamua tu, tukijisikia kufanya kitu, tunaweza. Najisikia raha sana, juu sitegemee mtu, najitegemea peke yangu, kinguvu changu. Nguvu zangu ndo zinatumika.
Mm. Mm.
Yaani nafurahi sana hata nikila hela yangu, naona kama vile mwanaume.
Mm.
Hakuna mwanaume mwenye anaweza akanizingua au akanitishia kitu, tu na mimi naweza kufanya kile kitu.
Okay.
Kwa kweli nyama zake ni tamu sana, yaani anaweka viungo hivyo, siwezi kasema kabisa. Niko naikula, sijui kama mnaniona kabisa, iko tamu.
Mimi nimetizama nikaona kazi ya kuchanja nyama, vraiment ni kazi ngumu sana.
Mm.
Kusema kamate mpanga uanze kuvunja mfupa. Sio wote wanaweza weza, ila mimi naona ni rahisi kwangu.
Wapenzi watazamaji, wapenzi wa ASOV TV, na wasalimu sana na nawapenda sana. Ni Nancy Amanda, mtangazaji wenu kwenye microphone. Nyuma ya kamera yuko Wise Production ambaye ni Wise Pro, yule producer mkali professional sana Burundi nzima. Yes, tuko mtaa wa Kamenge. Sasa hivi tunakuja kuonana na yule mdada ambaye anafanya kazi ambazo kina dada wengi tunazoea hawapendi kuzifanya. Ni kazi ambazo tunazoea zinafanya wanaume, lakini yeye ni mdada ambaye aliamua kuifanya hiyo kazi kuonesha kwamba wanawake kazi zote tunaziweza, ni kujituma tuna kujitoa zile vitu za kusema hizi ni kazi za wanaume na hizi ni kazi za wanawake. Kwa wanawake we can, wanawake tunaweza sana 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 sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, msiwe mnasahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sana sana kwenye comment zenu watu tunataka muandike yale mambo ambayo hamkuyapenda ili tukosoe. Ni Nancy Amanda, mtangazaji wenu kwenye microphone. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, ni ASOV TV. Asante. Za saizi nadhani sijachelewa sana eh?
Salama tu. Hakuna shida, naona haujachelewa.
Okay. Wapenzi watazamaji, huyu ni yule mdada ambaye niliwaambia anafanya kazi ambazo wanawake wengi tunazoea hawazifanyi. Najua mnatamani kujua ni kazi gani ambazo anazifanya, lakini endelea kufuatilia kipindi chetu, mtaelewa ni nini ambacho anakifanya. Wasalimie watazamaji na uambie unaitwa nani. Acha nikusalimie kwanza, nakusalimia sana. Okay, wasalimie watazamaji alafu na uambie jina unaitwa nani.
Mimi jina langu naitwa Jeanne, wengi wanazoea kwa jina ya Jaja. Ndio.
Jeanne, wewe ni mke wa mtu, umeolewa au uko single?
Mimi ni mke wa mtu, nimeolewa na mtoto mmoja.
Okay. Jeanne, kama tulivyokuwa tulipanga program yetu, tunaweza kuondoka ukatuonesha kazi zako zinaenda vipi? Okay. Watazamaji, endelea kufuatilia kipindi chetu. Watazamaji, macho kwenye ekran na kutizama nini tunakifanya. Masikio yako sana sana sikiliza nini ambacho tunakiongea. Kina dada fanyeni kazi, kina dada amkeni, msilali sana, fanyeni kazi wanawake, maendeleo. Watazamaji, kama mnavyoona hapa tupo njiani tunaelekea ofisini kwake pale ambako anafanyia kazi zake za kila siku. Yeah. Kwenye kazi zako za kila siku, nini ambacho huwa kinapenda kukusumbua sana?
Mimi naona kuna cha kunisumbua sana, kazi tu ni kama kawaida. Ndio.
Watu wanatamani kujua ni kazi gani ambayo unaifanya, labda unaweza kuwaambia ni kazi gani ambayo unaifanya?
Kazi ambayo ninafanya, nachanja nyama, nachoma, na pia niko na kabare mapombe natoa. Ndio.
Okay, tulizoea sana hizi kazi zinafanya wanaume. Wewe kama mwanamke ulianzaje kufikiria kufanya kitu kama hiki?
Mimi niliona tu hakuna kazi ya mwanaume hivyo au mwanamke. Si wanawake tunaweza kila kitu. Tukiamua tu, tukijisikia kufanya kitu, tunaweza. Mimi nimetizama nikaona kazi ya kuchanja nyama, vraiment ni kazi ngumu sana. Kusema kamate mpanga uanze kuvunja mfupa. Sio wote wanaweza weza, ila mimi naona ni rahisi kwangu.
Okay. Yeah, wanawake kwenye kipindi hiki ningewaambia wanawake tafuta kazi, fanyeni kazi. Kama mnavyomwona mdada alivyo smart. Sababu ya wewe kuwa smart ni gani?
Be, nasema
Sababu ya wewe kuwa mzuri, kuonekana na mvuto, unadhani ni gani?
Mimi nadhani juu najitahidi kutumika, sitegemee mtu, nategemea mikono yangu na nguvu zangu ndio natumikisha.
Okay. Vipi kuhusu mume wako nyumbani labda na hii kazi yako, yeye anaipokelea vipi?
Ni poa tu, na yeye anaona kama kuna mwanamke mwenye anaweza na anafurahi sana.
Okay. Unavyokuwa mwanamke shujaa tena mpambanaji, wewe unajisikiaje?
Najisikia raha sana juu sitegemee mtu, najitegemea peke yangu kinguvu changu. Nguvu zangu ndo zinatumika. Yaani nafurahi sana hata nikila hela yangu naona kama vile mwanaume. Hakuna mwanaume mwenye anaweza akanizingua au akanitishia kitu tu, na mimi naweza kufanya kile kitu.
Okay. Hivi ulivyoanza kufanya hii kazi ya kuchuna nyama na kuchoma labda na kuuza pombe, wanawake wenzako hawakukukata moyo na kukukatisha tamaa?
Hapana, sema wanashangaa sana na wanafurahi na wanaona kama wanaweza. Wengi wao washaniambia watakuja niwafundishe jinsi ya kufanya hiyo kazi, na mimi naambia karibu sana tu tunaweza.
Okay. Kawaida wewe hii kazi ulisomea au ni kipaji?
Hapana, kipaji tu.
Kipaji.
Ndio.
Okay. Kuna wanawake tunazoea ambao wanasema mimi kazi siwezi, inachosha. Wengine wanasema hapana, mimi siwezi kupata nguvu za kufanya kitu kama hiki. Wewe tukikutizama kwanza mwili wako mdogo, lakini unaweza. Hivi ulianzaje kukifikiria hiki kitu na ni nini sasa kinakufanya mpaka uweze?
Kawaida nilianza na tule tunyama tudogo tudogo twa sensa sensa na tule tulahisi. Tule ya kwanza wakaanza kunikatia. Tule ya pili nikaangalia nikasema hivi naona na mimi naweza nikaviweza. Nikaendelesha vile, nikaona watu wanapenda sana. Nikasema acha nibadilishe mambo, nione kama naweza weza hata ng'ombe nzima. Hivyo naniletea ng'ombe nzima, nafikiri unaona kule pako ng'ombe kule ya kuenea.
Tukiona hapa tunaona kuna mzani, hapa kuna chumvi, kuna nyama, kuna zingine ziko hapa. Hivi watu wakija wakinunua wanakuambia wachomee ndio unawachomea au unakuwa tu unachoma afu wakununua wanakuja baadaye?
Wakunambia nichome na choma na wakubeba kukilo na kata. Mi peke yangu mkapanga huyu kisu hii nafaa vizuri kabisa na kukatia vile vinavyopenda, kama ni kilo au kilo 5 na kukatia tu. Alafu kitaka nikuchomee na kuchomea tu, nakula kanyama ka bien.
Na kilo kimoja unauza bei gani?
Kilo kimoja changa changa ni 8000, mnofu 9500.
Okay. Na kilo cha mifupa peke yake?
Kilo cha mifupa ni 3000.
Ukitizama wateja wanakuja kama kawaida au ni kubahatisha?
Hapana, wanakuja kama kawaida.
Una muda wa kiasi gani unafanyia kazi hapa?
Niko na mwezi niko hapa, ila naona watu washanizoea sana.
Okay. Unadhani wewe kuwa ni mwanamke ambaye unafanya hizi kazi inavutia watu au watu wanaichukulia kivingine?
Mimi naona navutia watu sana sana wanaume. Pako wenye wanasema wale wanawake washazoea kuikaa, wanategemea la sio ya bwana, mimi hao si muhimu. Na mimi naweza kulisha bwana. Ndio.
Mume wako mara kwanza unamwambia kwamba unataka kuianza hii kazi, alipokelea vipi?
Amekutana tu na ifaa. Ndio. Nijisikia. Sikungoja kumwambia au kumshawishi tena atafanya kazi. Nimejisikia tu nikawaza nikaikaa juu zingine makazi zote kwa shachuruza vitu vingi, manguo, masakoshi, biashara tu mbalimbali. Nikaona hivi haviendeki, njo nikakuya mwa hivi.
Okay. Ulikuwa unasema kwamba kipindi unaanza hizi kazi mume wako ye ni mteja?
Ni mteja.
Okay.
Sasa
Ongea naye basi. Wapenzi wa ASOV TV, endelea kufuatilia kipindi chetu. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama mnavyoona amepata mteja, lakini unaona kama kazi zake siku zinaenda sawa. Hapa tunaona kuna nyama choma, itabidi sisi tuende tumekula nyama, hatuwezi enda hivi hivi. Hapa kuna nyama zingine ambazo hazijakatwa, lakini kuna zingine nyama tunaziona kule ndani. Kwa hiyo tunamsubiri afike atuambie mambo yako vipi na hizo nyama ziko ndani inakuwaje. Yes, wapenzi watazamaji, ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone.
Na nyuma ya kamera yuko Wise Pro, producer hatari, producer mkubwa, yule professional Burundi nzima. Ukisikia mwingine huyo ni feki. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Magnifique.
Okay, Magnifique, wewe kama mtu ambaye unakulaga nyama za hapa ambazo amezichoma au labda wewe kama mtu ushawahi kununua nyama hapa, unaweza ukamsifia aje au unaweza ukatuambia mapungufu yake ni yapi?
Kwa kweli nyama zake ni tamu sana. Yaani anaweka viungo hivyo, siwezi kasema kabisa. Niko naikula, sijui kama mnaniona kabisa, iko tamu.
Na kuhusu hizi za kukilo ushawahi kumshorea?
Shawahi mshoda kabisa. Na njoo nilipiga kunyumba hiyo.
Okay. Kilo na kutokana na gisi anauzisha na gisi wengine wanauzisha ni sawa sawa au yeye anawaibiaga?
Sawa sawa kabisa.
Okay. Unaweza ukampongeza nini kama mwanamke ambaye anafanya hizi kazi?
Kumpongeza kabisa, naanza mpongeza endelee kabisa kuona tupatie vitamu vitamu tu vivyo.
Okay. Asante sana.
Asante na mimi.
Tungetamani utuoneshe zile nyama ambazo ziko ndani, alafu na kuna maswali fulani tunataka kujua.
Ah, okay. Hamna shida.
Watazamaji, endelea kufuatilia kipindi chetu, bado kipindi kinaendelea. Kama mnavyoona humu ndani kuna pombe, kama alivyosema anauza pombe, anauza na nyama. Sasa hizi nyama zikiwa ziko hapa, zipo kwenye friji, hazipati madhara yoyote, haziharibiki?
Hapana, nimezitoa asubuhi juu nilikuwa na komande nazo. Wanataka kuzibeba kwa sasa.
Ah, okay. Kwa siku wewe unaweza ukauza ng'ombe ngapi?
Usiku nauza ng'ombe moja tu.
Na ukitizama faida iko sawa kweli?
Faida iko bien sana, naweza kaomba. Nafaidika.
Okay. Tukitizama hapa tunaona na bia, ulituambia huko hapa unauza pia na bia, kuna ba. Vipi kuhusu bia, faida nayo ni sawa?
Faida ni sawa tu. Za maharage hazikosekanaki.
Okay, tungependa turudi nje kidogo ili upate nafasi ya kupana ushauri kwa kina mama na kuambia jinsi gani wanaweza kufanya ili wao pia waweze kusonga mbele kama kina mama wengine, labda uwaibie siri ya mafanikio.
Mi naona wakina mama wenzangu wenye wanaikaa chupa kwa wengi wanadharau kazi, wanasema mdharau kazi kufa maskini. Hakuna kazi inatia haya, hakuna kazi yenye hatuwezi, kazi yote ile tunaweza, kwa tunasimama tutumike. Ndiyo.
Kuhusu usawa, wewe unaongeleaje kuhusu egalite, usawa kati ya wanawake na wanaume?
Mi naona ile tushajitia hemo kama wanaume ndio wanaweza kufanya kazi ya nguvu. Ile ilikuwa ni ya zamani, sio ya leo hii. Ndio maana mimi sioni kama kuna kazi inaweza kanishinda. Hii ndio kazi ngumu sana kwa mwanamke. Hapa nishaona tu tuko wawili. Kuna wengine mwanamke alikuwa anafanya vya hivi ila yeye haiko tena, ishajendea zake za Ulaya. Ndio nionea kwa mfano. Na alikuwa rafiki yangu sana, nikamuuliza akasema tu kama ni vitu rahisi. Nikasema siku moja nitapima nione. Sasa hivi nakuwa nachuna ng'ombe yote. Ila sio mimi naichuna, mimi wananiletea tu napasua, mwenye anataka kilo nampatia. Ndio hivyo.
Okay. Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Aya, na mimi nashukuru sana.
Okay, na washukuru watazamaji na washukuru watu ambao wamechukua muda na kutazama kipindi chetu. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Alikuwa ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone. Nyuma ya kamera yuko Wise Pro yule.